Tumerejea tena katika sehemu ya pili ya mkutano wetu baada ya kuwa na upande wa Simba Sports Club ambao ndio wenyeji, ambao kesho ni siku yao kwa maana ya Simba Day. Lakini wakati huu sasa tunao wageni katika siku hiyo kwa maana timu ya APR ama APR kutoka pale Rwanda ambao wako hapa nao watatuambia kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Coach, karibu Tanzania, lakini mnajisikiaje kuwa sehemu ya siku ya Simba?
Asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa safari tumefanya vizuri. Tumeingia ya asubuhi, ndio maana nashukuru kana kapteni hajafika. Ya ni jambo zuri na la kushukuru sana Simba kuona kwenye timu zote timu nyingine ambaye ilichagua kuja kucheza nao. Kwetu ni faraja na ni upande mmoja wa kusema tujenge relationship na undugu wa karibu karibu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunajisikia vizuri.
Kuelekea kwenye mchezo wenyewe, utakuwa ni mchezo wa aina gani? Mnachukulia kama ni mchezo tu wa kirafiki tu ama kuna kitu ambacho mnataka kukipata katika mchezo wenyewe?
Huwa international game kila wakati inakuwa ni international game. Ni mchezo wa kirafiki, lakini mwisho wa siku wenyewe wana siku yao ya kuonyesha wachezaji wao kwenye mfano, na sisi ni kipimo kizuri juu tunatayarisha Champions League ambayo tutakutana na Azam. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni mchezo uko wazi kwa kila mtu kwa kujipima nguvu na kusema wapi anapofikia kwa matayarisho ambayo tunatayarisha mchezo wao.
Sawa, kocha wa APR amezungumza kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho kwa namna ambavyo wanauendea mchezo wenyewe na namna ambavyo walivyopokea wao kuwa sehemu ya siku hiyo ya Simba hapo kesho. Maswali kama yako kwa kocha? Yes. Sogea hapo uonekane.
Coach, kwanza mnarejea tena Tanzania kutoka kwenye mashindano ya CECAFA Kagame Cup, lakini wakati wa mashindano yale hamkuwa na baadhi ya wachezaji wenu ambao sasa hivi wameungana na timu, hususan wachezaji wa kigeni. Itakuwa ni mechi ya aina gani? Kwa sababu hawajapata nafasi ya kucheza, lakini vile vile unakuja Tanzania, sehemu ambayo umefundisha kwa muda mrefu, ukiwa tena ushafundisha Simba. Ni namna gani unahakikisha kwamba wenyeji wako kwenye ardhi ya Tanzania na kwenye klabu ya Simba utakusaidia kesho kupata matokeo ukiwa na APR?
Ya kwanza nikumbushe tu kama ni mchezo wa kirafiki, wa kirafiki wa kujipima nguvu, ya kirafiki wa kujipima nguvu. Kwa hiyo kama sisi nilizungumza awali, tunashukuru kuona Simba kukumbuka. Kweli kuna wachezaji ambao walikuwa hawakuonekana, ila ndio walikuwa wangali wanafika. Kwa hiyo tulipata muda wa kutumika nafikiri wiki moja, kwa wenyewe inakuwa haitoshi juu baadhi yao kule sehemu ambayo walikuwa wanatokea walikuwa ndio ligi ilikuwa inakuisha. Kwa hiyo walikuwa wakati mrefu wa na mapumziko. Kwa hiyo kikosi ambacho tuko nacho tutatumia, ikiwa kama baadhi yao mmoja au wawili watakuwa waliweza kuwa fit, nafikiri tutawatizamia na muda wa kuingia, lakini ni mechi ambayo tunataka tujipime nguvu kwa kutayarisha. Kwa hiyo tunachukulia kama ni kipimo kizuri cha mechi juu mwisho wa siku tusahau kama tunatayarisha Super Cup ya nyumbani na Champions League.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha? Hakuna maswali. Coach, wamekuelewa vizuri sana na kesho uwanja utakuwa umejaa uwanja wote kwa maana ya full house.
Kama kawaida.
Kwenu ili APR kuingia kwenye mchezo wenyewe sasa katika ardhi ya Tanzania na mkiwa mmezungukwa na mashabiki wote wa Simba, kwenu ili mchukulie?
Nafikiri ningependa tu wakumbushe kama APR nafikiri ndio timu kubwa Rwanda. Kwa hiyo kuchezea kwenye sehemu ambayo watu wanajaa sana ni pati ambayo ya tumeshazoea, sio kama ni kipya. Kwa hiyo nafikiri tutachukulia tu kama mambo ya kawaida, pengine dakika 90 tuachie Mwenyezi Mungu tutazame.
Wanasimba wanakufuatilia pamoja na Watanzania wengine na kutoka pale Rwanda pia wanakufuatilia. Zungumza na mashabiki wa APR ambao wako hapa Tanzania, ambao wako nyumbani, lakini pia na mashabiki wa Simba ambao watakuwepo kwa wingi kesho.
Nafikiri sitakuwa na mengi ya kuzungumza, ni kuambia waje tu kesho, ni sherehe ambayo itakuwa ya Simba, na sisi tunashukuru kuna wametualika, na timu nyingi zingependa kuwa nafasi yetu. Tunashukuru wametualika. Nafikiri kesho ni waje watazame mchezo, utakuwa mchezo mzuri ambao utakuwa uko wazi na kila mtu atakuonyesha kile ambaye ana uwezo.
Shukrani kocha na kila la heri.
Asante.
Huyu ni kocha wa APR ambao unaweza kuwaita.